Plain.
I love plain intimacy. Okay. Acha niandike hapa kando where is
But sasa, how am I supposed to know that?
Because in one way or the other umesikia nikisema. Yes, na umejua umeandika.
Si mimi nimeguess tu.
Sawa. Yeah. Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. In case you are new here, karibu sana. If you're a returning subscriber, I love you. I adore you. Oh my guys, thank you so much for the support. Thank you so much for the love. And today, yani episode ya leo, you all are gonna like it. So before hata tuendelee, if you haven't subscribed, please make sure you do and like this video, okay? Let's get straight into the video. So guys, on my right,
No. Ungeanza huko, unaanza kusema nimeanza na maji. Anza huko basi mezani.
Okay guys,
So guys, on her left,
on my left,
Abigail, Abby. Ngoja. Sijui Abigail imetoka wapi. Akikata hiyo kitu.
So on my left we have
Abby, and my social media handles on Instagram and TikTok is Wachia. So you can follow me guys there.
Guys, Abby is pretending she's not always composed like this, but it's fine. On my right,
David, hi.
Msanii mwenyewe. So, what is happening today? The main reason as to why you two are here, because you two are my friends. Wanda is my close friend, Abby is my close friend. Okay? So we're doing a challenge. I know the comment section najua hii game ni nini, but acha niwaambie, it's about to get lit. So we're doing Who Knows Me Better. Hii game ndo tutajua mbivu na mbichi. I am expecting, guys, let me just give you my expectations. I am expecting Wanda knows me better. I am expecting Abby knows me better. Like nataka wakuwe at par hivi.
Lakini kuulize, mi huwezi ni compare with your female.
Mbona? Ati I talk to you about everything.
Definitely kuna vitu unaniambia, oh, kuna vitu unamwambia huwezi niambia.
Na vitu kuna vitu nakwambia zenye simwambii.
Definitely.
So it's a win-win. Ni nyinyi sasa na kila mtu ako na point.
Ni vile hadi mmevaa nguo zina match. Mmevaa hadi nguo zina match.
Hakuna nguo zina.
Kuna panataka kuchezwa hapa.
It's only the color.
Haya, tuanze tu basi.
It's only the color, imagine.
Aya, guys, let me tell you, it is going to get hot. Tunaanza tuna the more the questions, the more hotter it begins, okay? On to question number 1. Acha nianzishie ile rahisi. Which is my favorite meal?
Meal.
Yeah. A meal that I like, I love, I would eat it over and over and over.
Pork na ugali.
Wanda, you said?
Pork na ugali.
Pork na ugali?
Biryani na chicken. Chicken biryani.
Chicken biryani, guys. Woo! What do you mean pork na ugali?
Woo! Nimepata ya kwanza guys.
Yes, I'm gonna write here Abby Msanii. So guys, nataka mnini hapo chini. Abby has 10 points. I love biryani. I can eat biryani daily. Chicken biryani mimi. What makes you think I love pork and chicken and whatever ugali?
Because that's vile tu umesema kuna vitu wewe umwambia na kuna vitu mimi umeshinda ukiniambia pork.
Nimeshinda nikikwambia biryani. Nikiwa Diani nilikuwa nashinda nikikula biryani.
Ulikuwa biani na mimi?
Nilikwambia.
Wait, ndio tumjue hii kitu imechezwa. Ulikuwa biriani na nani?
But biryani
Jibu swali. Ah, chill. Ah. Jibu, ulikuwa diani?
Ni chakula.
Ngoja, ngoja Abi. Ulikuwa diani na nani?
Guys, this is my game.
Ulikuwa diani na nani?
This is my
Ah, jibu tu hiyo, ulikuwa diani na nani?
So, wewe, biryani is my favorite meal. Chicken biryani to be precise, okay?
Nimechezwa but sawa.
Aya, on to question number 2. What is my ideal type of man? Enye nakaanga hivi chini nasema mimi this is what I want in a man. This is the man that I picture.
Like physical features ama character.
Kila kitu, kila kitu. My ideal type of a guy. We start. Nani alianza? Start.
Aya, so mi nasema according to how I know you.
Uh-huh. Yes. Yes.
G. Okay, let me start with physique.
Uh-huh, yeah. I've ever told you physique.
Like, if you do like, you like dark guy.
Eh, achana na simu msanii.
Okay, sorry.
You like dark guys, like dark skin.
Dark skin, uh-huh.
Yeah. Very neat, composed,
Very neat, composed,
intelligent, yani smart.
Smart.
When it comes to after physique, nishasema zote personality na physique.
Uh-huh.
Napenda dark guys who are composed and smart and intelligent.
Dark, intelligent, who are composed, are intelligent. Okay. My ideal type of a man?
A man who shows effort,
Uh-huh.
composed, of course, soft spoken. Ine umeisema mara 50.
1,000.
You've never spoken to me about looks. So mimi nataka sitaki kukopi nini kama ati ndio sitaki kumkopi. Mimi you've never really spoken to me about looks.
Naongeza sauti.
Ujai mimi hajawahi niongelesha about looks.
Sijai kuambia
Like no, mimi umekuwa ushindo ukiniambia napenda watu soft spoken, napenda
napenda watu wanakaa vizuri.
but vizuri, that's like tushaifika tu hapo, never like dove deep huko ukaanza kusema.
Mbona hujawahi uliza like deep deep?
So nafaa kukuuliza wewe unapenda watu wanakaaje ndio ufikirie nataka nione kama niko na hopes.
Yes, watu wanakaaje? Unafaa ulize.
Mimi ni mwanaume, siwezi anza kukuuliza.
Anyway,
Ni kama wewe uanze kuniuliza napenda wasichana wanakaaje.
mimi naweza kuuliza how many times have I asked you?
Hujai niuliza.
This guy is lying. Nishai kuuliza, nishai nashindanga nikikwambia, hebu niambie your type of girl.
Ushai niuliza wapi?
Anyway, let me say this. I'm gonna be as real as possible. Whatever Wanda is saying, it makes sense. Whatever Abby is saying, it makes sense. So 10 10.
Hey, hey.
10 10. 10 10.
Hapa
Guys, commenting hapo chini.
10 10.
Who is going to be the leader?
10, lazima nishinde.
Lazima ushinde. Aki wewe. Don't dare lose.
Usioni point maisha yako yote.
Okay.
Tuendelee. Uko na call? Sweet mama, I never forget you.
Guys, my mom is calling. Let me just tell her I'll call her later. Hello? Mom, niko kwa shoot nakupigia. Okay. Aya, on to question number 3. Hii inaanza, guys, I told you that tukiendelea inaenda kuget, you know. What is my dangerous smile? Illustrate.
Dangerous?
Smile. Illustrate how I like, kuna dangerous smile yenye mi hupeana tu.
What do you mean by dangerous smile?
What is illustrate my dangerous smile?
Mimi najua tu normal smile yako. Uko na smile normal na dangerous.
Niko na dangerous. Illustrate. Zoom. Zoom yake ama msongee.
Ngoja. Ngoja. Kitu kaa hiyo. And then utatoa hiyo sauti. Hiyo.
Uh-huh.
Yeah.
Illustrate.
Lakini mimi sijui. Anyway. Sijui what you guys expect na mnataka nicheze game.
What are you doing? Is that a smile?
Mimi sijui hizi vitu ba. Sijaiona dangerous smile yako.
Abi is right. Na kwanza napenda kutoa hiyo sauti.
Abi.
Si mimi hufanya hivyo so many
Nafanya hivyo.
Unajua maybe mimi ushaifanyiana hivyo wapi?
times. Hata na wewe. So many times, Wanda, stop lying.
You see, the thing is, let me try and explain this. The only time you'll get to see someone's dangerous smile, I don't nimeelewa at least, ni when amekukosea ama mumekuwa na mko in the same room na mtu amemkosea, so you'll get to see.
Hatujawahi, hujawahi nikosea.
Ni ukafanya tu hivyo vile huyu amefanya.
Hey.
Ukafanya hivyo.
Sijawahi. So many times umekuwa ukiniambia, acha kufanya hivyo, acha kufanya hivyo, acha kufanya hivyo.
Ni wewe. But mimi ni hiyo size, si smile.
Wewe usha wrong.
Like, yeah, this is good. I feel like game hata haijafika quarter but inaenda kukuwa unfair serious.
10 points for Abby. Msanii ako na 10 points, guys. On to the fourth question. Do I like sneakers or heels? Like enye we're not talking, acha nisiongee sana ndo mtajua what I'm saying. Do I like sneakers or heels? Yeah.
You like sneakers or heels? Heels.
Sneakers.
Heels. Sneakers, niko na so many sneakers with me.
Yaani narushwa rushwa hivi tumawe.
I don't put them on.
Ngoja ati ni ngapi ngapi?
Huh?
Ni ngapi ngapi?
Wewe uko na 20, ako na 30.
Mi niko na zero sahi.
Eh, si ndio? Si I si count.
Ah.
So that this is blank. Aya, on to the next question. Aya. Something I always say or a phrase that I'm known for. Like in a day siwezi kosa kufanya hivyo ama siwezi kosa kusema hivyo. It's a phrase that I am known for. Changamkeni guys, Abby start.
Ya Nyasaye.
Ati ya Nyasaye.
Yaani like yenye nasikia ukisema sana.
Eh,
Let's say kitu umemini ama mwana message.
ongea na nguvu.
Mwana message ama kitu.
Eh.
Unaweza kusema eh hawa. Alafu kuna kitu unasemanga hiyo sijui kuisema but ni hiyo.
Eh, yawa.
But it's like a Jaluo like
Wewe?
Mimi niseme yenye naijua yenye unasemanga nikiwa na wewe.
Eh, sema.
Kweli. I wonder. Hiyo lie.
I wonder.
No, watu wanaweza sema kwa comment section.
Kwani
I am not even kidding. Angalia hadi cameraman. Hiyo hata kwa comment section wanaweza sema, ye tukiwa na wewe, I wonder zinakuanga zaidi ya 100.
juu huo ni kama unanifrustrate.
Eh, na si ndio hiyo basi.
Mbona mnashindana nikisema I wonder?
Eh, I wonder, mimi nimeenda na I wonder. Na watu kwa comment section. Kwa comment section watu watanisupport.
Najua comment section watakuwa hey, Wanda amesema ukweli sawa.
Eh, na si ni ukweli.
I feel like hebu sema.
but kuna ingine mi najua pia. Nasema like usemangi but nakwanga Unapenda kusema hiyo kitu.
Eh, upenda kufanya hivyo.
Yes.
Yeah. But I feel like hiyo A yao I've said it a couple of times. Na hii ya Wanda, sasa tumpe 2 points because Msanii is literally crying.
Eh.
10 points, 10 points. Guys, na mseme hapo chini who is the biggest here.
Ngoja, so ni phrase gani? Utuambie, wewe unaenda tu.
Mi husema hii. Hey, yawa. I say that a lot of
Lakini wacha niseme kitu. If ungekuwa unasema hivyo kwa video angekuwa amesema mara kadhaa. Kwa comment section ushaisikia yeye ama hii game ni kuchezwa na chezo. Wewe wacheni mchezo. Kama ungekuwa unasema hivyo, mi I wonder nimeisikia. Hata tunaweza rudi kwa video, tunaweza play video hapa kwa TV.
We are not talking about videos, we're not talking about names. This is daily life.
But then mimi ushinda, okay, sishindani naye kila siku. But all the time ushinda naye, mbona mimi sisikiangi?
Yes, you don't pay attention.
Ndio maana nawaambia
You do not pay attention to the things that I say.
hii kitu mmeicook and unaicheza kwa favor ya RB.
You do. So guys, Abby, Wanda, exactly, and you're the one.
Ah ah. Sasa mimi nimepata zero.
Guys, as you can see, Wanda is always complaining. Kila mtu kwa comment section anasemanga, you're always a complainer. Umepata, amepata? Yeye amepata.
Amepata pia yeye.
Hey, why are you complaining? Can you be composed? Can you be composed? Aya, what is one thing I would never forgive easily in a relationship?
Mimi ama no, ameanza ile ingine cheating.
Start. Aya, anza. Acha niandike tu hapa ndo msiseme. Aya, you
Ndio.
Disrespect.
guys, as you can see here, disrespect. Cheating, I have forgiven cheating a couple of times in the relationship that I was in. Ay, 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 ay.
Disrespect. Mimi najua disrespect.
Disrespect, unani disrespect. I am not forgiving that.
Block.
You are out. Aya, acha tuandike point hapa.
Hiyo nayo ni fair hiyo.
Yaani hata ujui disrespect and I've told you.
You never told me that.
Wonder you're such a liar.
Mi kitu ushainiambia ni cheating. Hiyo ushainiambia.
Na nilikwambia aje?
Aje?
Disrespectful. Like disrespect tu. Haya. If I was to choose between going out and staying indoors, which would I go for? Acha niandike hapa ndo msikae ni kama
Ngoja kwanza andike. Andika.
sawa. If I was to go out or chill indoors.
Go out.
Of course nimebaki tu na indoors. Hiyo ndio option nimebaki.
No, you can say yenye amesema.
Sawa, indoors.
Eh.
Nimeenda na opposite yake.
Yeah, amesema. Oh, umesema?
Nimesema going out.
Indoors.
I love being in the house. Abby, what are you saying? What are you saying?
Party kila kitu inaweza fanyika kwa nyumba, like party iletwe hapa, like I love.
You know, John, mimi nimesema hivyo because I know you are an adventurous person.
I am, but hata tuseme tumeenda, sitaki ku get into it, but 0, 10 msanii.
Eh, sawa.
Haya guys, how do I actually act when I am annoyed? Illustrate.
Ah! Si ni ile naanza.
Ni wewe ndo
No, ni
Ni wewe.
unaanza.
mimi nimeanza. Oh, ni mimi baby.
Eh.
Illustrate how I act when I'm annoyed.
Unakuanga kwanza hata kabambe kako. Unashindanga hivi. Ona cameraman vile anacheka kwa kauji.
Illustrate how I act.
Ah, wewe hizi ma illustration ni mingi bana.
Keep quiet. Illustrate how I nini when I'm annoyed.
Chukua tu kabambe, ulikuwa ushachukua. Chukua, anakuanga nako.
Hapana, sichukui. Sitaki kabambe.
Nakuanga na kabambe all the time.
Ah, wacha sasa tuseme in a point of umepata kitu, sasa umesikia kitu.
Yes, inanichoke.
Eh.
I am annoyed.
Imagine.
Hata before uendelee, this is it. Mimi nasema, hey, hey, you didn't know that?
Hiyo.
Wonder, what type of a friend are you? Ati,
Hii ilipikwa huko kwa jikoni wakavaa hadi nguo
Hi.
Mbona yenye unapata
the same.
Mbona ni unapata usemi?
unasema usemi?
He's always a complainer.
Juu mimi nimefika saa hii, nimepata hawa wamevaa hadi nguo the same.
He is always a complainer.
Hey.
Wametoka huko ndani wakicheka cheka na hizi maswali. Anyway,
On to the next question, guys. How, this is like the opposite. How do I show love to the people that I care for? How do I show love to anyone that I care for?
Oh, ni mimi naanza.
Meaning say, like, what do I do?
I think unakuanga more of like actions,
What do I do?
like
like on the spot ama
Like, no, generally to anyone that I care about.
generally unakuanga okay, unaona unaweza sema ati mtu is more of like ni mtu wa kuongea then afanye. You are more of an action person.
Uh-huh. Or where to sit, want to know the action.
So actions ni kama you'll buy something for that person.
If I love you. Mm-hmm.
Utambuyia kitu unajua anapenda.
Mm-hmm.
Akikuomba kitu, if you care about them, utampea, utamnyima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You let them be in your space a lot.
Uh-huh.
Kwanza unataka tu akuwe around.
Uh-huh. Uh-huh.
Unataka kuspend like places ya kuenda hizo ma out nini na huyo.
I want to go with that person.
Yes, you're more of an action person than
Msanii, and stop using your phone. Even as tuko na simu. How do I show love to the people I care for?
How does the generation actually?
You don't know how I show love?
I feel like you love Abby more than I, so yeah, anaweza kuwa explain.
Unasikia huyu vitu zenye anasema, guys. Like, Wanda is just complicated. We're not talking about Abby and you.
So ngoja na explain.
We're talking about everyone in general. My sister, Maya, everyone.
yeah, Maya.
My mom, my everyone. How do I show love to the people that I care for?
Snacks. If Georgiana gets you snacks, jua uko mahali karibu na roho. Mimi alikuwa ananiletea, sijui siku hizi nini ili happen. So snacks number one. Ah, no, for real.
Nilikuwa nakuletea snacks.
Yeah.
Hey, that's new, guys.
Snacks na fruit. Oh, so ujui? Ujui hiyo?
Hebu endelea ndo tuseme jibu yangu.
Zile siku ulikuwa unaniambia unanipenda as a friend, ulikuwa unaleta fruits na snacks. When ukaacha vile ulianza kutumia flowers, hapo ndio Georgiana aliacha kuleta fruits na snacks. Unakumbuka? And I even told her, nikamwambia this is hii ndio explanation Georgiana alipeana. Georgiana said that I used to get you fruits na snacks because nilikuwa nakuja na mat. Now that siku hizi sikuji na mat, alinunua gari. Sasa sina place yenye naweza simama ninunue snacks. Ndio. So that's hiyo ndio kitu explain.
Wanda, you're such a liar.
I am a liar.
Sit down. You are lying.
Wait, nadanganya.
You are lying. So umesema yako ni ati snacks.
Cheers.
So hiyo tu.
Snacks na oh, Georgiana is a hugger. Georgiana loves hugging people.
Do I hug you? I rarely hug you. So you can't say I hug people. Because I hug you, you think I hug everyone. Guys, huyu amechanganyikiwa. Let me tell you about how I show love to the people that I care for.
Vile tu, unajua hii episode taka ni kama I'm taking sides.
Yeah, ni kweli.
Definitely she's taking sides.
But this is the truth.
Not, this is the truth.
Una take sides.
Zora is behind the camera.
Zora sema. Wacha seme.
Zora, sema.
Zora, usijaribu
Sema.
Sema.
kuingia
Sema.
Just the truth.
Just sema to the truth.
Chama cha Mapinduzi.
Keep quiet.
Okay, mi naweza sema venye mi nimeona like utabaia tu msee kitu, like
Snacks.
Yes!
Eh, snacks.
utapata tu kitu ubaie mtu kitu ana kitu unajua inaweza mbamba, like unaweza pita uone nguo useme hii inaweza bamba nani,
Snacks!
Wacha
acha nichukulie.
I am basically like that.
nimchukulie.
Not about snacks. The fact that I used to get snacks. Unika useme ati sasa juu wewe nilikuwa na get snacks. Everyone that I love, I get them snacks.
Na fruits. Na fruits.
I don't get people fruits. I used to get you fruits because you were sick.
And still.
Yeah. So guys, mimi mmesikia Zora hata amesema I buy you. Like nataka tu nikubaie kitu. I want to give you something.
You're more of an act of service person.
If I will not add more. I will just write the points down. 10 points for Abby, 0 for Wanda. Aya, on to the next question, guys. Cheers. Cheers.
Sidai. Ni mlisha iba hii kitu kitambo, but tuendelea tu nayo sasa ndafanyaje?
People, guys, up on comment section, I know you can now tell who is a fake friend here. You don't know me. Like, wewe mbona unapata uko na sijui 30 points. 1, 2, 3, 4. So far you will... Aya, on to the next question. Which outfit do I put on when I want attention? When I want attention, wewe.
Ni mimi ama when you want attention. Si zile tu zako fupi fupi.
Nisema ni outfit gani?
They are like very very short.
Even now I'm putting on a short nini, I want attention.
Nini? No, sasa uko home.
Hebu sema navaanga nini nikitaka attention?
Very short to short dresses and ni zinaitwaje colorful. Ndio unaona watu unaona
Nipate attention nikitoka huko nje nikitembea. Okay. Sawa. Wewe?
I feel like, okay, me how I know you, you'll rather dress decently. It gets you more out of the spec ya watu.
Give me the illustration of decency.
Dress refu tu. Dress refu. It doesn't have to be ati refu mpaka huko chini.
Na du dress refu wanavaanga wapi? Sijawahi ona.
But like
Keep quiet.
Sijawahi ona una dress refu maisha yangu yote.
more of like dinner.
So anaivaanga wapi?
See you listen.
Hata nako nazo.
What I'm explain.
The other day tulikuwa tunafanya hapa nini rate my outfit. Hana dress refu hata moja. Sasa hizi sasa.
Ako nayo.
Wanda, can you keep quiet?
Me how I know you, you'll rather actually when you want attention.
Nataka at like do you understand attention ni nini?
No.
You understand?
Sikia.
Okay. I hope you people understand attention.
How I know.
You get attention in a different way.
Hiyo ni sasa different way.
Juu kuna watu wana feel attention ni like nataka watu wanimeze mate or something.
Okay, define attention. Ngoja kwanza. Hebu define attention according to hii kitu tuna discuss hapa eh.
Attention, according to this, attention ni it's like I want to stand out.
Yeah.
Pali naenda, I want to stand out from everywhere.
To stand out.
Na si ndio that's
You want to be unique.
I want to be unique. Like nataka watu, not at they're salivating over me or anything.
Uh-uh. They're like, wow, that is nice.
Nataka tu, yeah, this is good.
This is nice.
This is good.
Yeah.
Okay. Jibu hapo.
Wewe ushasema vitu fupi, tuendelee.
So I'm saying you'll wear a dress refu, less makeup. That is like sasa wewe.
Hey, Mungu wangu.
And just something very simple but in a standout.
Let me say this, guys. Whenever I want attention to wherever I'm going, I would go for a tight dress na ni refu. Because one thing I know, I love my body structure. But hujasema ni tight, umesema tu dress refu.
Nimesema dress refu.
Labda ni sundress. Mimi, no.
I did not mean sundress.
Dress refu. Na umesema less makeup, no.
You put
I will put on makeup.
E, basi wote tumeanguka.
Yes, I will put on makeup.
sawa.
0, 0. Abby, you've been going with me out.
No, but
We've gone with you out.
Wapi?
So nakata mbele ya kamera.
Wapi? Wapi? Wapi?
I'm not marketing the place.
Hey, Mungu wangu.
Aya. Yani, Abby, you failed me.
hapana, I've not failed you.
On to the next question. One of my recent life goals that I've talked about. Nimekuwa nikiongelea kitu for 4 months now. 4 to 5.
One of your
Recent life goals. Life goal.
life goals.
Goal. Let me be precise. Goal. Na hapo ndo mtaelewa why I said Wanda is a liar. Kuna pahali nilisema Wanda is a liar. Bring it on.
Yeah.
Bring it on.
Recent life goals that you've been talking about.
Yeah.
You've been saying that you want to get a car.
It's the same answer.
No, I see ni copy.
Nimeimba hii wimbo.
I saw I know her. I saw you know her.
Yeah, it's a car.
It's just this, ni kama tuna Zora najua unapenda blue. Mimi najua unapenda blue, najua unapenda blue.
Yeah.
So if you all say blue, it means
I even have that question, siulizi. So mnajua na I'm not asking that question. Let's go to more deeper. Wanda, achana na simu.
I'm sorry, I'm sorry.
Hi.
I'm sorry. She's the queen.
Let me tell you, all the time we always doing videos, watu will complain.
about that. See, uchukue uzirushe huko nje.
Mi tell you, mtakuwa nakuja shoot, tutakuwa nazirusha huko nje because
Chukua uzirushe huko kwa balcony.
Endelea.
you're misbehaving. Aya. This is kinda hii mtapenda, hii mtapenda. Where is it? One, not, no. Okay, so I can say before that. One thing that can instantly change my mood. We were just laughing, nini, nini, and then instantly my mood just changes. Yes? Nabii, unajua.
I feel too.
Unaona vile anaambiwa.
Hata wewe unajua.
Hey, hey.
Hata wewe unajua. Sema.
Eh.
I feel like it's mtu tu change like attitude.
Mtu anichangie attitude.
Eh, unache
Okay, nyamazia hapo. Wewe? Something that can instantly change my mood. Like sina mood sasa mimi. Sina.
Mtu akuongelesha vibaya.
You two are wrong. What are you people saying? Mna overthink.
si nasema
Mna overthink. Zora, unajua? Sema. Ukipata na kutumia M-Pesa.
Ukweli?
Yes.
Aya.
Uh-huh.
Kitu inaweza kubadilisha tu mood once.
Uh-huh.
Shwa.
Sure.
M-Pesa confirmed. Aya masio.
No.
Sio.
No. Change my moods. Like in this contest, ni like change my mood, niharibie mood. See my mood to be better.
Oh.
Niharibie. Yeah. One more round. Unajua. Ujui tuenda kwa niseme.
Mi ndasema basi yenye umeshinda ukisema.
M-Pesa yako. Sema.
Disrespect.
What is wrong with these people?
ingine nyereza
Tuambie basi.
Aya, what can instantly change my mood? Ni njaa. Guys, sisikizani na njaa.
By the way, ni ukweli.
I cannot function. I cannot function.
Ni ukweli.
Nikikaa tu hivi nikumbuke nasikia njaa.
Nasikia njaa, unakasirika. Oh fuck, how did I forget that?
Changes my moods completely. You have told me that.
Mi sijaiona.
Wanda, you are a liar. I think this guy is a liar. Where was it? No, let's go to Kishot. You were saying that. I know you've now changed your mood because unasikia njaa. That's what you keep saying.
No.
Hi.
Pole pole.
Guys, our. Aya, on to the next question. Let me come here. Do I like... Hii kwanza acha nikae vizuri.
Guy.
Angalia kamera, don't look at me. Do I like plain? In this discussion, guys, ndo niulize hawa wawili swali. Ni shy. Washaisikia nikiongelelea ama ishaiwapita tu kwa masikio. Do I like plain intimacy or playful? Playful in regards to whips, nini hizo vitu zote. What type of intimacy do I like? Mi napenda nini? You both are my friends, you should know. Sema.
Mbona mimi naanza?
Ni nani ako wewe anza.
Mbona naanza?
Mbona fikiria hivyo?
Plain.
I love plain intimacy. Okay. Acha niandike hapa kando. Where is it?
But sasa, how am I supposed to know that?
Because in one way or the other umesikia nikisema. Yes. Na umejua umeandika.
Si mimi nimeguess tu.
Sawa. Yes.
I feel like you're more unapenda kinky things. Hizo to not something plain.
Like I think a bit of teasing, playing like you don't want but you want. I think he's
Aya, hapo tulikuwa na two choices. It was either plain or playful. Mi napenda playful.
Sio nimepata. Ni wrong.
We hapo kwa ati nataka lakini sitaki. If I want, I want.
Sio ni kukuwa teasing. This ni part of being playful.
Oh, yeah. This is, she's correct. You are wrong. Playful, nani alikwambia mimi napenda plain? I don't like plain things.
We
I don't like. I do not like plain things at all. I am. How will you know I am instantly crushing on someone? How will you know? Like mtu tu apite tu.
ni yule anaanza nimechoka.
How will you know I am instantly crushing on someone?
I feel utakuwa like utaki, okay. Yes, unataka huyo mtu akunotice. Let's say amekaa pale. Unataka huyo mtu akunotice, but utajifanya ni kama like uta play assume like hayuko.
Okay. Okay.
Hadi kwambia like najua hapo.
Yes.
Mi siwezi because hatujawahi kuwa in a room nika notice ama ukanionyesha unanini ule.
Sema. Would I notice na I have a crush on someone?
How?
What do you mean how?
Ulikuja ukaniambia angalia ule.
Hata huyu sikumwambia.
But sasa ndio maana nakwambia huyu anakujua vi different na mimi.
Huyu anasema nini? Hizi maswali nikiandika it's because I knew. Both of you have the potential of answering. Sema.
I don't know for you. I don't. Hiyo naye kusema ukweli sitaki kuguess.
Zero. You're getting zero. You don't know aje. Yes. I play like zile za like, wewe usiniambie nini nini. Hivyo.
So you've ever been in a room where ana crush mtu?
That was back in the days.
Back in the days ni when?
Kitambo sana.
Mbona unauliza?
No, I'm just asking.
No.
Kitambo we have been like, hey, friends tangu sijui huko ma primary huko.
Hey, kitambo sana primary. The next one, guys. We're having like two more because sitaki kuwe refu sana. Something I value more. Love, money, or loyalty?
Loyalty, teacher.
Umesikia hizo choices? Love, money, loyalty.
Loyalty.
Yes?
Oh.
Money. Money.
I'm gonna be very honest.
Be honest. Nishazoea hata. Be honest.
I'm gonna be very honest. When I talk of, let me just say this, I value money. See, that's my point.
Everyone does. Yeah.
Si pesa ya mtu ama nini ama nini, but I value money more because we are in a whatever where like literally money is everything. From ukitaka kutoka, from what you want to eat, from nini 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 nini. Hizi vitu zote tutoe mapenzi, tutoe loyalty. If you're not loyal to me, ni sawa, but I value money. Money, ay, pesa, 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 yes. So 0, 0, 10. On to the last question, my loves. What, apart from creating content, is it content creation? What else do I like doing? Apart from content creation, because I feel like I love doing content. So apart from that, what do I like doing?
Like career wise ama hobby?
Just say anything.
Mimi naanza mani.
Ni wewe.
But mimi ndio nilisema loyalty wa kwanza.
Sawa. Yes?
Listening to music and dancing.
Listening to music and dancing.
Yeah.
Traveling, movies. Traveling, movies. Nimekwama. But hizo mbili for now.
Umesema?
Listening to music and dancing.
Listening to music.
I feel like hii ilikuwa something that I like doing from kitambo.
Eh, ama mimi ndo sikuelewa.
Like hata nikiwa mdogo, hata nikiwa mtoto, I've always loved dancing. But oh, I love traveling, but I don't love hizo movies umetoa wapi? Because I am not, I watch movie, yes, but sisi ni kitu ati sana napenda ati sasa guys, I've watched so many movies and I don't know their names, like vile zinaitwa. So I'm not a fan of movies that much, though I watch movies. But I love traveling sana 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 sana. Ni pesa tu, but ikikuja vizuri mtaniona uko nje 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 nje. So guys, acha tukuje kwa Max. So we're gonna count Abby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5.
Hey!
Yani hata hujafika half of Abby. Clearly.
I won, guys.
High five. That's how we do it.
Mnaweza ona hadi nguo alikuwa amemachisha. Hii ilikuwa imepangwa.
Hii kama ujui, ujui.
Kwa imepangwa. Ilikuwa imepangwa.
Kama unajua, unajua.
Mlikuwa mmepanga hadi maswali. Hey.
Thank you so much for what sema.
I feel like next time you do the setting the questions with me. Ndio asiseme ati ni mimi.
So wait, wait, wait. Mmesikia, chill. So mmeset hizi questions pamoja.
Hapana.
Let me tell you what happened.
Hey, wameset questions pamoja.
Hatujaset pamoja.
Guys, unaona mkiangalia hizi maswali, all of this hazina answers.
Imeibiwa. But mmeset pamoja.
So, what ilikuwa ina happen, huyu alikuwa ananipea tu tu tu.
Thank you.
Hii.
Mmesikia? Ni Abby amecome up na question, so lazima
Ati ni Abby amesema.
Ati hakuna, hakuna.
kameibiwa. Na si umesema ni yako anakupea questions.
Some of the questions, na hata tumekuja hapa before we started shooting, I told Wanda, let me give you the book.
So ni Sam. Hebu acha tushow.
I can give you the book upitie.
Eh.
Hizo ni mimi nimeandika sahi nikisema hivi.
For really, wamecome up na questions pamoja. So ai, zi.
Hatujakama na questions pamoja.
Wanda is always a complainer, guys, and I'm always
Hakuna complainer, hakuna complainer.
Like hata by the way acha kwambie, it was like this. Nani akasema, G akasema, si unisaidie kunini hizi question, nikamwambia hapana, itakuwa realistic juu wewe ndio unafaa, wewe ndio unajua, juu wewe unatujua mimi na yeye in different, so you know the kind of questions you need to put on the book.
ukaniambia hawezi, haitakuwa realistic. Niulize. Yeah. Hey, yeah, to ask. Nikakwambia just to read them randomly.
Eh,
Zenye nitapick.
But mmecome up na hiyo ndio kitu muhimu, mmecome up na questions
utapick. Kuja
Sasa Abisi
pamoja.
kukama, si ningepata zote basi.
angepata kila kitu. Si angepata kila kitu. From the
Si ndio?
Bro, kuna tu
dress that napenda.
Eh.
ile wacha tumrushie rushie tu vitu ndio isikae kama anatoka zero. But anyway,
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Thank you so much for watching, my love.
I have forgiven you guys. I have forgiven you guys. I've been forgive.
Mi
I have forgiven you.
Unani forgive nini?
unaniforgive na sijakukosea.
You know somewhere.
We don't even ask for forgiveness.
Unanikoseanga mimi sijakosea. Eh, ah.
Anyway, guys, thank you so much for watching. Videographer of the video and none other than Zora Villi. Make sure you follow her on TikTok. She sells amazing outfits. Mkitaka pajamas kama hizi, she has them. Dresses, kila kitu. Make sure you like this video and see you on the next one. Bye.